Mungu anapenda tukimshukuru. Ina maana usipofanya hivyo kuna hasara zake ambazo zinaendelea, ambazo zitakuwa zikiendelea katika maisha yako.
Yeah.
Hebu wewe angalia jinsi ambavyo amekutetea wiki nzima, umekuwa, umeamka, umekula, hakuna changamoto ulioipata.
Yeah.
Alafu siku inafika huendi kutoa shukrani, huna ibada ya shukrani.
Ndio.
Na umwambie Bwana asante, unaona ni kawaida.
Mm.
Yani ni kawaida we kuamka, ni kawaida we kula, ni kawaida kupata chakula. Yumkini Mungu amekujalia kupata hela.
Mm. Yeah.
Naona kwamba mimi ni kawaida kwa sababu hela ninazo, labda mimi ni kawaida kwa sababu ni hivi Bwana hivyo.
Mm.
Yani unaona ni kawaida. Hiyo ni hasara kwako. Kwa namna moja au nyingine kwako inakuwa ni hasara. Moja, tusemee Warumi sura ya kwanza mstari wa 21.
Mstari wa 21, maneno matakatifu ya Mungu yanasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Mioyo yenye ujinga ikatiwa giza. Hawakuwa ni watu wa kumshukuru Mungu.
Mm.
Kwa hiyo unapoacha kumshukuru Mungu, hii inakuweka kuwa mbali na Mungu, unakuwa huna ukaribu naye. Mioyo yako, moyo wako unatiwa giza. Moyo, unajua moyo ukishatiwa giza ina maana unakuwa mwingi wa dhambi, kwa sababu moyo ndio unashikilia dhambi.
Yes. Ndio.
Moyo unakuwa na mwingi wa dhambi kwa sababu hujaenda kwake kwa shukrani. Kwa hiyo ukaignore, moyo ukatiwa giza, unakuwa umefeli.
Mm. Yes. Eh.
Sasa moyo unatiwa giza, kwa hiyo dhambi zinatawala. Kwa hiyo hata muda wa kwenda kumwambia Mungu ninakushukuru inakuwa kazi.
Mm.
Lakini utakapokwenda kwake kwa moyo wa shukrani, moyo wako utakuwa na nuru.
Yeah.
Yaani dhambi utaishinda dhambi kwa urahisi.
Yes.
Umeshawahi kuona kwamba mtu anakuwa ametenda dhambi mpaka anafika mahali anaona aibu hata kuingia kwenye nyumba ya Mungu, hata kumwambia Mungu asante, anaogopa, yani anakuwa na hofu nyingi.
Eh. Yes. Yes.
Kwa sasa hapa nitamwambiaje Mungu? Mbona naona kama nimekosea sana? Mbona naona kama hapana. Unamshukuru Mungu, unakwenda kwako kwa toba, lakini pia unamshukuru Mungu.
Eh.
Kuna vitu vingine unakuwa umepitishwa ili tu Mungu atukuzwe.
Amen. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.